Kwangu bwana kwema kiasi leo.
Mbona shika kichwa?
Nina kichwa kwa sababu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Kiafya niko vizuri. Lakini kiakili yangu haijakaa sawa, maana matokeo yangu dhidi ya striker wale kwa kweli mpaka sasa hivi siamini kama tulipoteza ule mchezo.
Ndio mmefungwa, mmefelishwa wapi?
Wakati tunazungumzia Folz tunamtetea kwa asilimia zote. Tuliamini ana uwezo wa kuitetea timu yetu na kuipigania kufika ambako sisi tunapahitaji. Lakini kwa matokeo yao binafsi kwa kweli ametuangusha, ametubetray, mwache aende anakokwenda.
Unafikiri wakati sahihi wa ikenda?
Kweli kweli kwa wakati sahihi. Mo haiwezekani.
Haiwezekani.
Kipindi cha kwanza chote unamiliki wewe mpira. Wale striker wale Simba striker waliamini Yanga ni kubwa kuliko wao.
Uliamini?
Wale striker wenyewe Simba striker wenyewe waliamini Yanga ni kubwa kuliko wao.
Uliamini?
Yanga waliamini ni kubwa kuliko wao.
Ndio.
Kama Yanga ni kubwa kuliko wao, wewe iweje kipindi cha kwanza tumefahamu vizuri, kipindi cha pili tupotee, tutapoteaje? Tunapoteaje?
Ubora.
Tunawapa kina Dosa kusema. Tunawapa kina Dosa kusema.
Kusema nini?
Kwamba timu yetu na wao walikuwa wanasema mbovu au hawaelewi, wanapata pa kusemea. Sasa haya mambo imefika wakati mwalimu hakutosha kabisa kuiongoza Yanga pale palipoishia Malawi, imetosha kabisa atoshe timu yetu, sisi tuendelee na jazi lingine.
Muendelee na jazi lingine, lakini watani wenu pia wanaendelea kutangaza ubingwa kwa maana wao wamemfumua mfupa wao umeulamba vizuri kabisa, ambapo wenyewe kwa mfumo wetu mmeshindwa.
Akitangaza ubingwa, Mo mtizame akili yake, huyo yuko sawa. Hauwezi kutangaza ubingwa. Mashindano gani ana ubingwa? Klabu bingwa. Kwa hiyo yeye kishakuwa bingwa tayari. Kwa sababu ya kumfunga yule. Na bado unagema nyumbani.
Wewe uamini?
Bado kabisa. Sisi tunaamini tunavuka hatua hii Mo, na kuaminisha kabisa kwa asilimia zote tunavuka hatua ya makundi bila shaka yoyote. Ninachokiomba tu kwa uongozi wa Young Africans, tunachokiomba tunapokwenda kufanya uchaguzi wa mwalimu mpya, kwanza tukatulie sana akili zetu.
Ndio.
Tusiende kuchagua mwalimu mpya kwa mihemko. Tusiende kuchagua mwalimu kwa mihemko au kwa sababu kuna sehemu tulikwama kwenye mechi moja ya kufuzu. Umeelewa? Kwa hiyo tukatulize vichwa vyetu. Mimi naamini Engineer Hersi ni mtu makini, na umefika wakati Engineer Hersi sasa hata kwenye kuisimamia Yanga hii, hasa kwenye uchaguzi au uchambuzi wa walimu. Sasa atatengeneza kamati maalum ambayo wenye taaluma, wenye vigezo vya kuweza kumshauri kupata mwalimu.
Unafikiri ni kweli wao wameingiza miguu yote miwili, nyinyi hamjaingiza, hamwezi kuingiza hata mguu mmoja?
Sisi mashindano haya yanataka kuvuka. Haya mashindano hata kama goli 10 mechi ya kwanza, wewe utakiwa katika mashindano haya uvuke hatua inayofuata. Sisi tunachoambia watu tunakwenda kuvuka, hakuna shida. Yanga kufunga goli moja haikupotea. Umeelewa vizuri? Wao kama goli moja nyumbani kwao, hata sisi tunapata goli mawili kwetu. Umeelewa? Kwa hiyo point hapo ni kuvuka. Tunasikitia sisi ni kwamba tulihitaji kuwafunga kwao kwa aina ya mpira tuliopeleka kwao kipindi cha kwanza chote. Tulihitaji matokeo. Na ndio maana tukaamini sisi Yanga Afrika tulivyo kwamba kipindi cha kwanza kikikosa, kipindi cha pili kinakuwa kipindi cha waangamizi, lazima tukupate. Wengi wanafahamu, wana Yanga tunafahamu nidhamu yetu, lakini matokeo yake tumekuwa kipindi cha pili timu imepoteza mvuto, timu imepoteza mwelekeo, timu haijui nini inakihitaji. Tukajua tutafuta mpira ulipo mpira ndio tuko wachezaji.
Sio kwamba wachezaji pia wamewakosti kwa upande mwingine kwamba uwezo wao labda kidogo kama umeshuka fulani.
Hapana. Mimi mchezaji siwezi kumlaumu kwa sababu mchezaji anakwenda kwa maagizo ya mwalimu. Ndio maana kesi yetu yote tumeshushia mwalimu, mwalimu alideserve kuachia kazi haraka mno. Timu inaonekana kuchoka. Timu inaonekana mpango wake mpango wa pili ulishafeli. Na nao watu ambao wangeweza kumpa mechi, kumpa matokeo. Kwamba naye amekuwa mkabaji. Tumekuwa na viungo wakabaji badala ya viungo washambuliaji. Umeona vizuri? Wa kusaidia. Kosa kubwa kwa sababu mfumo wa mwalimu sio una watu wa kufanya watu waende mbele. Tayari tushamuona Andamwile kafeli muda mrefu sana. Andamwile shafeli, muda alishafeli muda mrefu sana. Sawa. Pacome inabidi abadilishe position. Au haina mpira. Sasa jamani, mpira sasa hivi, mpira sasa hivi tupige cross. Twende ndani, umeelewa? Lakini bado tunataka kulazimisha kupiga kwenye ukuta ambao ukuta upitiki, unapiga pasi fupi. Pasi fupi unapiga yeye umeshaona njia.
Kwa hiyo mwalimu alishindwa kuchanganya madawa, kwa maana baada ya pasi fupi tuchanganye mpira mirefu tupate matokeo. Tukashindwa kutengeneza nafasi. Leo Dube amekaa barazani kama ceremonial tu. Hakuna faida yote mbele ya Dube kule. Haipigi mpira haiji, hakuna hatari yoyote. Katikati tumepaua kabisa, wameshika wa Silver Striker. Kwa hiyo niliamini baada ya pale tusingeweza kupata matokeo, nikasema hatuwezi kupata matokeo kwa staili hii. Na kweli tupata matokeo, tupoteza mchezo.
Hata kuwa pia onekane unamfananisha na Kisinda tena bora ya Kisinda nakwambia.
Nani?
Ekuwa.
Ekuwa nimesema hivi, hauwezi kumtoa unamtoa nani beki yetu namba 2, nani? Mwenda, unamuingiza Ekwa. Umeelewa?
Ndio.
Unamuingiza Ekwa. Mwenda alikuwa anasumbua wale, walikuwa waendi wale waje ovyo ovyo. Umeelewa? Lakini mtu yule nani unakwenda kumtengeneza mtu ambaye awe na kia ambaye si falsafa yake kuzuia, falsafa yake kwenda mbele. Huku nyuma pako wazi, lazima wakawa wanakuja kwa nguvu, wakawa hawana mtu wa kuwasumbua. Tukajikuta sisi tunapoteza mchezo kwa sababu ya nini? Ya kuelekeza upumbavu ule pale. Kwa hiyo kwa anakimbia tu. Alafu unakwenda wapi? Ule mwisho ukimbia pale unapeleka wapi? Mpira unakimbia ambao una mpango unakimbia mpaka unasahau nyuma. Kwa hiyo tunahitaji mpira mabadiliko. Baada ya kuona hatuwezi kwenda kwa pasi fupi, twende kwa saka pasi ndefu, watu wakimbize, tutumie winga, tumwage cross tukapata matokeo. Tumeshindwa pale, tumekosa, mwalimu amepotea step. Mwalimu alibugi hapo.
Hapa mtapaweza.
Wapi?
Kwa Mkapa.
Tunafahamu hapa mtu hapa ndio tuje kuvuka. Hapa tunafahamu mechi ile ya kuichezaje.
Kocha msaidizi haijui Yanga vizuri.
Kocha msaidizi anafahamu Yanga Afrika vizuri na ndio maana ana vigezo vyetu tumeweka pale. Tulicho mwisho wa siku mwalimu mkuu ndiyo anayesafiria nyota yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapa lawama ni za mwalimu mkuu, kwa maana Mwana Folz ameondoka, tunashukuru Mungu. Tunataka tupate mwalimu anayefahamu Afrika. Nimesikia kuna mwalimu ambaye tayari wanamdokeza. Yule mwalimu kweli mwalimu mzuri, lakini Afrika hii ya kwetu chini huku hajawahi kuifundisha. Kwa hiyo naomba sana wanaokaa kuangalia walimu kwa muda huu, mechi hii ya marudiano ya nyumbani hapa tuache tunavuka. Mnavukaje? Uongozi unafahamu. Tunavukaje? Benchi la ufundi linafahamu. Tunavukaje? Wachezaji wanatakiwa wakashibishwe maneno. Kwa nini tukashinda mechi?
Washinde wakashibishwa.
Tunahitaji kushinda. Wakashibishwe hasa kwa nguvu, tunahitaji kushinda na sio kuchekechekea. Mambo tunafika wakati wachezaji wanasema kama vile timu ya baba zao. Watu mtu kachoka kabisa, mtu kachoka kabisa, lakini mwalimu kakaa. Hapana, hatuko namna hiyo. Tuna mwalimu mkali, mwalimu ambaye hataki mapenzi na mchezaji, anataka matokeo. Folz ameshoka, Folz ameondoka, tumebaki na watu ambao tutakafanya kazi kwa ajili ya kuvuka.
Sawa sawa.
Lengo letu, shabaha yetu, tuvuke kwanza hatua.
Sasa kwa kumalizia malizia sasa unawaambia nini wale wana Simba ama watani wako kuhusiana na kuambia kwamba nyie ndio mmeishia hapo hapo, kwa kumalizia la mwisho?
Mimi sio msemaji wa Simba. Sio msemaji wa Simba. Mimi msemaji naizungumzia klabu yangu pendwa.
Ndio wanasema nyie ndio mwisho wenu.
Nasema hivi, usinishibishe matango poli.
Ah, kumbe nakuita matango.
Usinipe matango poli. Nasema hivi, mimi sio msemaji wa klabu ya Simba, mimi ni mshabiki wa klabu ya Yanga Afrika na hapa nazungumzia Yanga Afrika. Wapi tulifeli, wapi tunataka tuende, nini tunataka tufanye kwa sasa hivi. Tunachohitaji ni matokeo ya kuvuka hatua inayofuata hapa nyumbani. Mechi inayofuata ni mechi ya nyumbani. Kwetu tulifunga goli moja, hatuwezi kama wale pata goli moja kule, hatuwezi kukosa magoli mawili hapa. Tutapataje? Matawi, wanachama, mashabiki, viongozi na wachezaji. Leo tukae moja kwa kichwa, tunataka matokeo ndani ya Benjamin Mkapa. Hilo ndio jibu sahihi. Tukaeze uwanjani tupate matokeo. Hilo ndio sahihi.
Shukrani sana.
Asante sana bwana, karibu sana.